Ngombe kitu ndugu yangu. Mambo mengi majukumu. Alafu wifi yako sasa anazingua. Unajua anazingua. Ana mambo mengi.
Ila sawa. Wewe ndio hivyo, mimi niko tayari. Japo nakusikilizia tu wewe tu, sijajua muda gani utafika huko.
Sio muda mwingi. Kubwa tu wewe vumilia tu kidogo. Kila kitu kiko sawa.
Basi sawa. Niacha nielekee sana nikafanya mihangaiko mingine.
Good.
Poa.
Ndo naweza kupendea mimi sister yangu hiyo.
Ah, kwanza fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe. Tena mawazo mema huzua maamuzi sahihi. Mm. Ah.
Hello? Nipo hapa ofisini. Ah, unakaribia? Sawa. Okay.
Habari yako?
Nzuri, kwema.
Wema, shikamoo.
Marhaba, afya.
Safi, niambie.
Amani kabisa.
Nakuona upo. Naam. Najua nini? Unaisema nimekuwa nakuta miskulu nyingi, SMS kibao, nikasema oh, nimekuja kusikiza wito wako.
Nilikupigia simu kwa sababu jana wakati tunazungumza ukasema kaka unaniwaisha safari zako za ghafla ghafla sijui nini, umeelewa? Nikaona si vyema, ngoja nikuite mara moja kwa sababu safari nimeshaiandaa tayari, ila sasa nataka ujiandae kidogo kama siku mbili tatu, weka mazingira vizuri. Umeelewa? Na kikubwa zaidi pia kuna vitu hivi viwili. Nafanya hivi vitu kwa sababu sihitaji mdogo wangu uwe mtu ambaye wa kuzurura zurura ovyo. Nahitaji uwe na umakini zaidi na pia uwe na muonekano ambaye akiulizwa Simba huyo mdogo wake aonekane kwenye matunzo mazuri. Usije tena ukafanya tena mambo yako ya ovyo, sitoridhika kwa hilo.
Poa, nitazingatia. Alafu pia najua unapenda nikuheshimu. Kwa hiyo ondoa shaka.
Basi sawa, haina shida. Kubwa zaidi lilikuwa hilo.
Basi sasa kaka, naomba msalimie wifi. Najua wifi yangu mkorofi.
Ushaanza mambo yako.
Ana basi, kwa naomba msalimie.
Ushaanza.
Poa.
Haya.
Hodi hapa.
Karibu. Oh, Nira, karibu.
Asante.
Karibu ndugu.
Asante, kwema.
Kwema, vipi?
Fresh.
Mzima?
Na kuona hapo na viporo viporo, unapenda viporo.
Bwana, unajua nina asubuhi. Wewe niache. Niambie, karibu tunywe chai.
Ah, mimi nimeshakula, asante lakini.
Ah, bwana, umekula wapi? Mkaboti tunywe chai kwanza hapo, si unajua asubuhi.
Hamna, mimi nimekula ila asante bwana.
Ah, karibu, niambie.
Fresh za siku.
Safi.
Maana hizi siku za katikati sijakuona siku zote hizi.
Amna, niko tu humu hapa. Nina pa kwenda basi. Sina popote pa kwenda, niko tu nyumbani sasa hivi.
Basi mimi hapa shoga yangu sijakuchelewa sana. Ila nina shida tu moja, naomba unisaidie.
Shida gani tena?
Kuna kaka nilikuwa naye umesimama naye ile jana ile. Sasa ehe, ndio huyo huyo.
Simba. Wewe ni kaka yangu, una shida gani?
Mimi nilikuwa na shida na namba zake, naomba unisaidie maana kuna kazi kidogo nataka niongee naye.
Okay, basi sawa, andika hizi namba. 06 20 25 55 12.
Subiri ni save hapa. Da. Asante shoga yangu, maana nimehangaika kuzitafuta.
Basi okay, mimi sikusindikizi shoga yangu. Nakunywa zangu chai hapa maana sinajua asubuhi. Sikusindikizi.
Ah, wewe endelea tu hapo.
Basi poa.
Ni zaidi ya mtihani, lahitaji umakini, maana kuna mengi ya kustajabisha.
Hello.
Hello.
Naomba tukutane mimi na wewe.
Wewe ni nani?
Ah, wewe usitaki kunijua kwanza mimi ni nani, lakini naomba tukutane mimi na wewe.
Okay, sawa, haina shida.
Aya, sawa.
Aha.
Kwanza fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe. Tena mawazo mema huzua maamuzi sahihi. Ah.
Wajina. Da, yani afadhali tulivyoonana hapa. Maana nilikuwa nakuja kwako, sema nikawa nazunguka hivi ili nitukae kule.
Sasa kwa nini unataka usipige simu?
Simu yangu haina salio.
Hilo ndio tatizo lako najua. Ulikuwa na shida gani?
Unajua Wajina, swala kubwa ambalo mimi linaniumiza sana kichwa. Nimepigiwa simu na mke wa Mapuya zaidi ya mara mbili. Na leo hii ni mara ya tatu ya kuniomba aonane na mimi. Na nikaonana naye, nikamuuliza unasemaje? Alichoniambia mke wangu mimi anatembea na mumewe Mapuya.
Eh?
Kabisa.
Mkeo?
Hey. Na imefikia hatua amemkanya sana mume wake, lakini hataki kusikia. Kwa kiasi cha kwamba ndani ya nyumba yao pia hakuna amani. Bado akatumia busara tena, akapata mawasiliano ya mke wa kwangu mimi na akaonana na mke wangu mimi. Pia akamshauri aachane naye. Sio, mnielewa vizuri? Akamshauri aachane na mume wake. Lakini hakutaka kusikia mke wangu. Hakutaka kuachana na Mapuya. Alichokifanya yule binti kunipigia mimi simu na kuniambia ananihitaji mimi.
Anakuhitaji.
Anahitaji mimi niishi naye.
Ehe.
Mimi nilifikiria sana ile swala nikalipotezea kama nilivyokuambia, lakini leo ni siku ya tatu. Amenifuata, nimekutana naye sehemu na kuniomba tena swala lake hilo hilo.
Ehe. Kwa hiyo
Kila nikiwaza nikaona swala hili gumu. Nikasema lazima nikutane na rafiki yangu Mamsuri nimuelekeze anishauri jambo hili nalifanya fanyaje.
Sasa wewe ugumu uko wapi hapo? Ugumu uko wapi? Mapuya anatembea na mkeo. Eh? Mkeo Mapuya kaja kwako wewe. Anasema mimi na wewe tutembee. Alafu wewe unasema ugumu unapatikana wapi?
Ugumu ninaouona mimi Wajina kwamba yule ni mke wa mtu. Isitoshe vitu kama hivyo mimi sijazoeaga. Na hofu ya Mungu pia ninayo.
Sasa wewe Simba, yale masuala mambo unayoleta hayo, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Malipo hapa hapa duniani. Malipo hapa hapa duniani. Si umeelewa? Yaani ukija kuangalia eti hofu ya Mungu, yaani mtu ukija kuangalia kaja kufia mwenye miguuni. Eh?
Baada ya kumaliza wewe tunasema una hofu ya Mungu. Nakwambia malipo hapa duniani. Halafu wewe si umenifuata mimi, sijui unataka ushauri.
Ndio.
Mimi nachokiona ushauri. Alafu kija kuangalia, unajua haya ni mapenzi. Wewe naamini kabisa siku uliokuwa unaambiwa sijui mkeo tembea na mume wangu. Yaani mshtuko wake kwenye moyo, moto wake kwenye moyo, yaani kama bomu. Dakika moja tunapiga ule mlima Kilimanjaro tiki tiki, dakika hii moja. Sasa leo yani mwenyewe kajileta, yani puu kwenye miguu. Yani wewe unasema eti una hofu ya Mungu. Maliza! Maliza eti hofu ya Mungu. Wewe kama umekuja na ushauri wako, yani mimi kuja mimi nataka nikwambie, wewe Simba unajua tumetoka mbali, mimi rafiki yangu. Si mimi naelewa?
Basi sawa. Mimi nimekuelewa Wajina, kwa sababu nikija kuangalia sasa hivi pia na zaidi ya miezi miwili na nusu sijaonana na mke wangu.
Sasa unaona? Miezi miwili na nusu.
Miwili na nusu, na nikimgusa tu hivi vifuti napigwa.
Alafu ndio maana kipindi hiki kila nikija pale ofisini yani nakuwa sikuelewielewi. Kumbe ulikuwa hii shida unajua. Sasa angalia kama ndio hivyo. Huyu miguuni.
Basi limeisha. Limeisha.
Simba. Sasa
Nitalifanyia kazi.
Ni zaidi ya mtihani, lahitaji umakini, maana kuna mengi ya kustajabisha.